Neema yako yatosha asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako. Mbingu zikafunguke kwa ajili ya watu wako asubuhi ya leo. Kaachilia malaika wako wa zamu akafanye makao mahali hapa, akafanye makao mahali hapa. Uwepo wako Bwana ukae pamoja nasi, ukatembee nasi Mfalme, tangu mwanzo wa ibada hii hata mwisho. Tukauone mkono wako ukiwa pamoja nasi. Utakukae manukato mchana leo. Oh, sifa hizi zikae manukato mbele yako, kwa sababu umestahili Bwana. Haleluya. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili kuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, kuabudu, kuabudu wewe. Oh, juu ya vyote Bwana. Hey. Wimbo Yesu. Ifike kwako Yesu. Oh, manukato, manukato, manukato. Wewe ndiko ambaye ndiko milele iliyopita hata milele ijayo, sio cha kushibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu. Yakamana rabo seketerebo shata. Ikariama sakatarabo seketerebo shata. Yamama sakatarabo sere. Ikamana rabo seketerebo shata. Yamana rabo sekese. Yakakosaya. Ikamana rabo seketerebo she. Erikariama sakatarabo she.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele kama unavyo na kama upo mahali hapa. Muda mfupi ujao mimi na wewe tutakuwa tunashiriki, tunajongea mbele ya meza ya Bwana kushiriki mwili na damu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwa ukumbusho wake. Nimesema hapa tunashiriki ushirika wa mwili na damu ya Yesu kwa ukumbusho wake. Kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 11:25 anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wake, kwa ukumbusho wangu. Tunamkumbuka Yesu kwa kazi yake msalabani. Unajua ilikuwa ni siku moja kabla Yesu hajakamatwa kwa ajili ya kuelekea mashtaka mbele ya Sanhedrin, lakini pia baadaye mbele ya Pontio Pilato. Lakini tunafahamu kabisa mwezi huo kwa mujibu wa teolojia anasema ulikuwa ni mwezi takribani katika hali tu ya kawaida, mwezi kati ya mwezi ya Machi na Aprili. Israeli wanaita mwezi wa Nisani, kwenye tarehe 14, 15 ndipo hiyo maadhimisho ya meza ya Bwana yalikuwa yamejitokeza katika wakati huo. Ulikuwa ni mkate, kumbuka meza ya Bwana ni mkate.
Tunasema na divai au na juisi. Hivyo ndio meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na viko mbali vile pale, kumbuka ni mkate halisi. Kumbuka vile vile ni divai na juisi halisi vile pale. Lakini msikilize hapo, vinapoletwa hapa na wazee wa kanisa kwenye madhabahu hii tukavibariki, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, sio mkate ule tena, sio divai ile tena, kunakuwa na nguvu na uweza wa ajabu katika meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Nasema haleluya. Kwa nini ulitumika mkate na divai? Sababu ni rahisi. Mkate ni rahisi kupatikana. Utakosa vyote, sio mkate. Utalala na njaa katika mazingira haya ya kukosa chakula, lakini sio mkate. Mkate ni kipimo cha mwisho kabisa. Wanasema kwenye vita bidhaa ya mwisho kupatikana ni mkate. Kikosa mkate hali mbaya. Kwenye vita watu hawakaangi. Hakuna chips kuku kwenye vita. Utakaanga saa ngapi chips kuku kwenye vita? Ni mkate. Mnatunza siku mbili ngapi unawatosha, mnatujui kuemea tena, wewe mwanalia huko, ndio maisha. Kwa hiyo Yesu alichagua mkate sababu mojawapo ni rahisi kupatikana. Maandiko yanasema tafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Haleluya. Yesu kupatikana ni rahisi. Ni rahisi. Amini tu. Gharama yako hiyo moja ni kuamini tu. Hapo hapo. Nafasi hiyo, muda huo huo, amini tu. Nilipookoka mimi, nilijua kama niliwaambia nilifika kama masiara, watu wa wokovu wangu. Nilijua kama ni utani. Piga magoti, nikapiga magoti. Haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nakupokea, nakupokea. Amen, amen. Wakasema umeokoka. Mwenyewe nasema hii ni kirahisi namna hiyo. Yaani mimi simple namna hiyo, kirahisi. Hao wananijua, wananichezea. Mimi wokovu huo ni wananiambia tayari umesamehewa dhambi zako. Yaani hapo ni kama mtoto mchanga, huna dhambi hata hiyo. Mwana anasema dhambi zangu anazijua hao. Umesamehewa. Yaani siamini, yani moyo unakataa. Niliwaambia naenda nyumbani usiku saa 5 mjini pale Lushoto, nakatisha Maguzoni, huyo naenda mpaka nyumbani. Nafika nyumbani mawazo yamebaki mawili, umeokoka au bado? Umeokoka au bado? Umeokoka au bado? Ashukuriwe Mungu Roho Mtakatifu aliweka mkazo kuniambia Matthew Morris Msoke umeokoka. Ilikuwa ni siku hii moja tu, muda mfupi, sekunde kadhaa, sala ya toba fupi na sio ndefu, Yesu akaingia. Tangu hapo nikaanza kuishi maisha mapya ya ushindi dhidi ya dhambi. Daima ilikuwa ni mbele, sikurudi nyuma tena, kwa neema ya Mungu wetu aliye hai. Wokovu ni hapo, mabadiliko ni hapo, ya haraka, pap pap, ni hapo unazaliwa upya. Inabaki inaitwa sanctification, inabaki maisha ya utakaso. Hayo ndio yanakuwa endelevu, lakini wokovu ni hapo tu. Haleluya! Yesu akasema mimi ni mkate, maana ni rahisi kuupata, wala usumbuki, bei yake rahisi. Unaamini hiyo, unapokea hapo, unasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini walichagua divai? Divai ilikuwa kinywaji maarufu zama hizo, ni maarufu zama hizo divai. Lakini wanasema sifa ya divai kwa sababu Israeli au Palestina ni sehemu ya jangwa, watu wanaishi pia kwenye majangwa vile vile, wanapanda farasi na mangamia na mapunda, usafiri wao. Anasema wakati huo ulikuwa ukitumia divai unaweza ukatembea umbali mrefu jangwani bila kupata kiu kuliko kutumia maji. Ukitumia maji unatembea muda fulani kiu, lakini divai ukitumia kidogo muda mrefu bila kiu. Divai inakuondolea kiu ndani yako. Kama una shida yoyote ya kiu ya uovu, kiu ya dhambi, mawazo mabaya, muamini Yesu leo, mpokee Yesu leo kwenye maombi ya divai, ili kiu zote zishindwe katika maisha yako. Ibaki kiu ya kutaka Mungu, sio kiu ya uovu, sio kiu ya uovu. Haleluya! Meza ya Bwana ina nguvu ya kuondoa kila kiu isiyofaa, ikupe uzima mpya, usonge mbele katika Bwana. Mimi nakushangaa wewe kijana, mpaka leo hii unawaka matamaa, wewe binti unawaka matamaa, na meza ya Bwana ipo hapa ili kushindie matamaa yako. Na wewe umeniambia watu wa Mungu, niliwaambia Mungu anasema Baba mchungaji, tafadhali, meza ya Bwana mbona siku zimepita? Maana meza ya Bwana ina nguvu ambayo ni ya kipekee, ya ajabu, ya kufanya usogee mbele ulipokuwa umeshindwa. Kama umedumaa, usogee mbele kwa sababu meza ya Bwana. Jambo la msingi ni kuamini, kumaanisha, kuweka nia ili Yesu wa mkate na divai afanye upya nafsi yako na maisha yako ili usonge mbele zaidi. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Nasema haleluya. Meza ya Bwana hatukumbuki Yesu alipozaliwa. Meza ya Bwana hatukumbuki Yesu alivyogeuza maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Meza ya Bwana hatukumbuki Yesu alipomponya yule mtoto wa mama Mkananayo. Meza ya Bwana hatukumbuki Yesu alipomsamehe dhambi yule Maria Magdalena ambaye alikuwa ni mwenye maisha ya dhambi. Meza ya Bwana hatukumbuki jinsi Yesu alivyoenda kwa Zakayo za ushuru akala kwake, Zakayo akaokoka. Meza ya Bwana tunakumbuka mateso yake ya msalaba, tunakumbuka damu yake ya msalaba. Anasema mnapofanya meza ya Bwana mtakumbuka mateso yangu na mauti yangu. Bwana asifiwe sana. Meza ya Bwana inakukumbusha mateso na mauti ya Kristo. Nikawaambia hapa asubuhi, pasta mmoja kutoka Mwanza alikuja hapa Dar es Salaam, tukafanya huduma hapa kanisani. Baada tukasema tukatembee wapi? Tena akaniambia, ndio nasikia Mlimani City, Mlimani City. Nikamwambia Mlimani City twende. Tukaenda Mlimani City. Hao tukawasha gari mpaka Mlimani City. Tukatembea mle kwenye maduka. Wanasema window shopping angalau. Sema hata kama leo lakini angalau unaangalia vitu mbalimbali na nini. Sasa tukawa tunaangalia yale maduka, tukakuta kuna viatu vinauzwa, safari buti. Safari buti vinauzwa. Viatu vizuri lakini vizuri vigumu. Sasa pale akaniambia mchungaji njoo, njoo, njoo pastor. Nauliza, hivi pale umeandika 40,000 au 400,000? Nikamwambia pale ni 400,000 hicho kiatu. So, hebu miwani, niambia hakuna cha miwani, ile ni sifuri zimetosha pale. 400,000. Kiatu 400,000 anasema hiki hapa. Kule Mwanza kwetu Makoroboi si wapi? Si 30,000 tu, 40,000. Nikamwambia sawa, hapa Mlimani City 400,000. Nikamwambia hata mimi mwenyewe hapa nimekutembeza. Mimi mwenyewe hapa nitaka kiatu. Najijua huyo Tandale, Manzese, Karume nimemaliza. Sifa za nini? Nimejiweka ndio kidogo baadaye Kariakoo kama nimejiweka niko vizuri. Lakini huku window shopping akashangaa. Tukaenda kwenye nguo nyingine. Akaniambia hii nguo ni mbona nguo yenyewe simple, ka simple fulani tu. Ka simple fulani. Akaniambia ni 8,000 au ngapi? Nikamwambia ni 80,000. Hiyo ni 80, sio 8,000. Sasa akakaguo. Na msemo wa Kisukuma, akakaguo kanauzwa 80,000. Anabaki anashangaa kabisa. Ndio bei zake. Na kweli nguo ukikuta Kariakoo Tandale hapo. Hata kusema bei yake naona aibu sio kwa nani. Lakini nazijua bei kwa nguo hiyo kuna Tandale uikute. Tandale. Kama sio sifuri, kama sio tatu, sifuri. Sifuri. Hapo naishia. Ila sasa wewe chimbo hilo wewe ulijui. Yaani nguo hizi mimi napajua. Mimi napajua hizo. Kweli nguo ndio nakwambia hizo. Nimeweka sifuri mbili. Kweli. Kweli kabisa. Na nikivaa hapo nasema baba leo umetoka. Lakini najua siri yangu, nasema asante ubarikiwe. Lakini siri naijua mwenyewe. We kama uvae vizuri ni shida zako mtu wa Mungu ulioko mahali hapo. Nguo bei rahisi tu hapo nafuu. Ni shida zako ujipende tu mwenyewe. Lakini Tandale Manzese nguo bei poa na unapendeza kabisa vizuri kabisa. Kuvaa ovyo ovyo ni uchaguzi wako, ni roho, ni pepo. Kwa maisha yetu ya Manzese, Tandale ni uamuzi wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hoja yangu kuhubiri kwa habari ya nguo na mavazi. Lengo langu ni kuonyesha kama kinaitwa price tag. Bei. Kile karatasi ya bei inayowekwa kwenye nguo au viatu au bidhaa inaitwa price tag. Meza ya Bwana ndiyo price tag yako. Kwamba wewe sio chipsi kuku, wewe sio kodi ya nyumba, wewe sio wa gari, wewe sio wa kuomba kiwanja, uache Yesu. Sio wa kuomba majumba, uache Yesu.
Sio kuambia na mmeo nitakuacha mimi. Leo nakwambia kuanzia leo hii acha wokovu. Ukiendelea na wokovu mimi nakuacha. Wewe mume wangu unitishie. Eti wewe mimi nimesema acha wokovu, acha ulokole. Sasa ulokole hapo. Ukiendelea na ulokole wako mimi nakuacha. Kwa kweli bei yangu mimi haipimwi na ndoa ya mume wangu au ya mke wangu. Kwa taarifa yako. Bwana asifiwe sana. Bei yangu mimi ni bei ya msalaba, bei ya damu, bei ya mateso, bei ya ukombozi ambao Yesu alisema kwa 19:30 Yohana alisema imekwisha, yote yaishe, mateso, dhiki, uadui, fadhaa, hofu, mashaka viliisha msalabani kwa habari ya nguvu ya meza ya Bwana ambayo utashiriki leo hii muda mfupi ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kushangaa mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, siku ya meza ya Bwana unapanga safari. Eti yo jamani, niagieni, mimi niko Mbagala kule naabudu leo Mbagala. Hapa kuna meza ya Bwana. Wewe unaahirisha ibada. Kama kuna meza ya Bwana, unaahirisha kusali Mbagala, kusali Keko, unaahirisha kusali sijui wapi ili ushiriki meza ya Bwana. Maana nguvu ya Mkristo wa kweli ipo ndani ya meza ya Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Hebu sema nasikia. Hebu kwa nyuma sema nasikia. Meza ya Bwana ndio thamani yako, maana bei yako wewe ni kubwa. Nilisema hujanunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa almasi wala tanzanite. Uinuliwa wewe kwa damu ya thamani isiyo na hila na uchafu wala waa, damu ya mwanamume Mungu wetu, Mungu na binadamu, aitwaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana kondoo asiye na doa, ili akukomboe wewe mwanae, ili usiguswe na mapepo na majini wala vipepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa nimelala nikashangaa kabisa, juzi nimefika nimechoka, alafu nikiwa nimelala usiku. Jamani, hii dunia, hii dunia iache. Nimelala usiku, nimelala majira ya saa 8 nimelala, alafu niko macho, lakini nimelala ila niko macho. Mtu anakuja anafungua mlango wa chumbani kwangu, eti chumbani kwangu mimi ni kanisani, eti kaingia naye. Unaingia kanisani mtu na nimefunga mimi nafungua. Kwa hiyo unajua ile umelala uko macho. Kama uamke lakini uamki. Mtu anakuja akafungua mlango wa chumbani kwangu. Anaingia. Anataka kupanda kitandani na mimi nimelala. Sasa ndio nasema huyu nini? Akasema ngoja niamke. Baya nikaamka. Kacheki. Kaona ngoja kuna kitu. Nikaamka. Sema ngoja nisilale, ngoja kidogo, naona wamenizoea vibaya. Leo sikuwepo mwezi mzima, pengine nimerudi wanataka kunizoea vibaya. Nilikung'uta. Kuja kuangalia saa 10. Alafu nikalala. Matokeo yake sasa. Nikupe matokeo? Eti unapenda. Acha hiyo. Siku nyingine. Lakini hoja yangu ya msingi ni hii, na kusema mahali hapo. Jambo la msingi ni hii kwamba ukiwa uko ndani ya Yesu katika thamani kubwa zaidi, katika meza ya Bwana, Bwana dhihirisha thamani yako na nguvu yako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni abnormal. Yaani ulimwengu wa roho unajua, bahati mbaya mimi na wewe hatujui, wewe tunaishi katika hali ya mwili, kawaida tu, kawaida tu. Lakini laiti kama Mungu angefunua thamani yako, uwezo wako, kinga ulionayo, nguvu ulionayo, kwa kweli ungeishi kwa ujasiri Januari mpaka Disemba. Bwana asifiwe sana. Maadui wanaokuzunguka, wanaowinda roho yako ili ufe leo, ili ufe kesho, ndoa iharibiwe, usioe kuolewa, ungefunuliwa hayo, ungeona mkono wa Bwana unavyokufunika, ungemshukuru Mungu siku 7, masaa 24, dakika za kutosha kwa wema wake katika maisha yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Thamani yako ni kubwa mno na inabainika unaposhiriki meza ya Bwana, ushirika mtakatifu. Sasa napomaliza, maana leo nitamaliza saa 7, napomaliza nimeandika hoja 4 hapa. Nasema nini hutokea unaposhiriki sawa sawa meza ya Bwana? Mbona mafundisho yangu haya narudia kwako ili uyaelewe. Sio mara ya kwanza kufundisha haya. Lakini nini hutokea unaposhiriki meza ya Bwana sawa sawa? Nini hutokea? Na imani yangu kwamba tutashiriki meza ya Bwana kanisa zima. Na bila shaka unaweza isiwe hivyo, lakini najua majority baada ya mahubiri haya tutashiriki meza ya Bwana. Hata kama ulikuwa hujaamua hivyo. Jambo la kwanza, unaposhiriki meza ya Bwana, sio takatifu, inasema macho yako yanatiwa nuru na kufumbuliwa. Msomaji wangu, Luka 24, twende 28 mpaka 31. Luka 24 28 mpaka 31. Msomaji wangu, Luka 24 28 mpaka 31. Msomaji wangu, soma mara moja. Macho yako ya rohoni yanatiwa nuru na kufumbuliwa kuziona fursa na thamani yako katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Soma
Luka 24
28 mpaka 31. Huo unashika haraka.
28 mpaka 31, Biblia inasema wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, na kisha akatoweka mbele yao. Anasema akamega mkate, akashukuru, akawapa. Alipowapa macho yao yakafumbuliwa, kisha akatoweka katikati yao. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu, dua yangu, sala yangu leo pia yafanyike haya. Kama sio sasa, basi kesho, kesho kutwa unaposhiriki meza ya Bwana, Mungu afungue macho yako ya rohoni uweze kuona changamoto zako zitatue, uweze kuona fursa uziendee, uweze kuona baraka yako, uweze kuona yale usiyoyaona katika maisha yako. Kuna mtu mahali hapa ana struggle sana na kuhangaika kwa habari ya kwamba je, huyu ndio mchumba wangu au siye? Meza ya Bwana hii ikamsaidia yule mtu aliyoko mahali hapa ajue kwamba huyu ni wa kwake au sio wa kwake. Bwana asifiwe sana. Shida yako mwanangu, mara nyingi unaambulia kama garasa, unasema ndio huyu, ndio huyu, kaishi naye, kumbe ni lijokeri kabisa, halina thamani. Yaani unaanza kuvumilia, utafanya nini sasa? Na ndio ushaoa, na ndio ushaolewa, wanakuambia ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni uvumilivu, vumilia. Jokeri alielewi, huku na huku, mwaka nenda miaka rudi, ndoa uvumilivu, vumilia. Mpaka mtu mmoja nikamwambia, akanambia, baba, naomba Mungu anisamee. Mungu anisamee. Mungu anisamee baba. Kwa nini nakusamee baba? Yaani mimi baba nimeshaomba sana maombi haya, mume wangu afe. Anakuja kutubu. Na alisikia mahubiri. Mtu amsaidie mtoto huyo aende kwa mamake. Anasema nimeshaomba sana kwamba mume wangu afe. Ameomba sana mume wake afe. Lakini ajabu afi, ndio anazidi kunenepa baba huyo. Baba atakata tu. Baba atakata tu. Ukitaka kuona adui yako anatanua na kufurahia, wewe muombe mabaya. Unashangaa alifi nazidi kufanikiwa, napata promotion, napata mihela, ninafanikiwa zaidi. Ukitaka ashughulikiwe, mwache kwa Bwana. Mtoe moyoni, mwache kwa Bwana. Kama baba, Mungu anisamehe. Nimeomba huyu baba aondoke. Hafi, anafanikiwa tu. Na vituko vinaendelea. Nikamwambia na kweli huyo hafi, utakufa wewe kwa taarifa yako. Utamwacha huyo. Acha maombi ya kipagani, acha maombi ya giza giza. Namwambia mume wako afe. Mimi ni kweli, yaani mtu kachoka, ndoa imemshinda, ndoa ya kanisani. Yaani kutoroka hawezi, kubaki hawezi, yaani anabaki katikati. Niende nisiende, nibaki niende. Majokeri, nafikiri ni watu. Kama watu lakini sio watu. Alafu ukimwangalia mwenzio sasa, anapofurahi na mume wake na mke wake, yaani mpaka bado sasa jamani. Yaani jamani, ona mama nani jamani, mama Sudi na baba Sudi. Jamani. Jamani, alafu sio walokole.
Meza ya Bwana ina hazina kubwa mno kupita kiasi. Haleluya. Macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua Yesu. Wakatambua na maandiko yaliyohubiriwa tangu Torati, manabii na mitume, wakatambua. Mungu akusaidie katika hilo. Yule anaye struggle, kama sio mmoja wawili hapa, ujui uamue, nikubali nikatae. Roho wa Mungu mwenyewe unaposhiriki meza ya Bwana akufunulie, kama si apotelee mbali, kama ndiye hayo wa kwako umlete madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Macho yakafumbuliwa. Mungu akufumbue macho, ujue unafeli wapi, unakwama wapi, unadumaa wapi. Meza ya Bwana unaposhiriki, Mungu afungue macho yako ili uone wapi ulipokwama, wapi unaposhindwa, unategwa wapi. Hazina ipo kwenye meza, ushirika mtakatifu mchana wa leo. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Nasema haleluya. Jambo la pili, unaposhiriki meza ya Bwana tunasema uzima unaingia ndani yako. Msomaji wangu, tusome Yohana 6:53 mpaka 56. Soma hapo. Yohana 6:53 mpaka 56. Soma msomaji wangu.
Yohana 6 na ule mstari wa 53 mpaka 56, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55 anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Amina. Niliwaambia kanisa la kwanza waliteseka sana miaka hiyo, kanisa la kwanza sana. Maana wapagani waliwaambia hawa kanisa, hawa wanajiita Wakristo ni wala watu. Maana kwenye ibada zao wanafanya ibada za kuadhimisha kwamba wanakula mwili na damu, ni wala watu. Ni kweli kabisa. Na waliwatuhumu kwa sababu hizo za kutokujua kweli ya Mungu. Wanasema hawa ni wala watu. Sisi hapa kwa kweli sio wala watu. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tunashiriki mwili na damu ya Yesu kwa ukumbusho wake. Na maandiko yanasema, Yesu anawaambia, mkinila mimi na kuninywa mimi. Ukweli ni kwamba hamaanishi kwa habari ya mkate na divai, anamaanisha yeye mwenyewe kwa uhalisia wake kwamba ukinipokea mimi, haleluya, ukinipokea mimi una uzima ndani yako. Ukinipokea mimi utaishi milele, haufi tena, sio motoni, kwenye uzima wa milele kabisa, maisha yako yote ukinipokea mimi. Lakini mchana wa leo tunayo fursa nyingine ya kushiriki mwili na damu ya Yesu. Tunaposhiriki ule uzima wa Yesu wa rohoni na uzima wa mkate uliobarikiwa na divai yake, viingie ndani yako, vikupe uzima wa kweli katika maisha yako. Na ushuhuda huu, mtu mmoja hapa kanisani leo hayupo, sijamuona kanisani hapa, aliniambia, baba mchungaji, ajabu kabisa, ulipohubiri kwa habari ya meza ya Bwana nikaweka nia, wakati mahubiri yakiendelea, nikawasema Mungu, naposhiriki meza ya Bwana leo hii, ili tatizo la miguu linalonisumbua nimeomba na kuombewa lipotelee mbali. Likaweka hiyo nia yake tu lenyewe, yule jamaa hayupo hapa, sijamuona, akaweka nia yake hapa. Baba, ningempa nafasi pia atoe ushuhuda kama ingekuwa amefika leo. So nikaweka nia yangu hii, na kweli ile haya sijui haya na haya nashirikisha pale mwili wa Kristo zile, anasema nikashiriki. Tayari nimeshaweka na hapo naomba. Nikakaa kwenye kiti pale. Nikagamia kiti, nikaanza kuunguruma. Yesu nitendee, Yesu niponye, Yesu leo, Yesu leo, usiniache, niguse Bwana, Bwana nitendee, Bwana nitokee, Yesu niguse. Ndio nikasema mchungaji, ajabu kabisa. Kesho yake naamka asubuhi, natembea kutoka nyumbani Mburahati, nafika mpaka hapa Bakhresa, sisikii shida yoyote ya kwenye kiuno na nyonga, niko vizuri kabisa. Anasema hapa napokuambia takriban nimepita wiki mbili nakupa ushuhuda, ni mzima mpaka leo, hakuna kidonge, hakuna dawa, ni operation. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kupitia divai na mkate vilivyobarikiwa, ambaye ni meza ya Bwana, nguvu yake na thamani yake. We dharau, we puuza, wenzio tunaponywa, tunauishwa, tunasogeza watu wengine kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nini hutokea unaposhiriki meza ya Bwana? Jambo la tatu nasema ni kuimarisha uhusiano, ile bond, kuimarisha uhusiano. Nikamwambia kwenye ibada ya kwanza, nikamwambia maneno haya. Unajua chakula kinakamata. Nikamwambia ibada ya kwanza, chakula kinakamata. Wewe binti yangu au kijana wangu ulioko mahali hapo, uwe makini na ofa za chakula, utakamatwa. Walio wengi wamekamatwa kwa chipsi kuku tu, viazi, safari. Mtu katoroshwa kwa chipsi kuku, mtu katoroshwa. Mtu katoroshwa tu kwa mgebuka huu mmoja, mtu katoroshwa. Unabaki unashangaa kabisa. Ni kweli chakula kina nguvu. Bwana asifiwe kanisa. Chakula kina nguvu. Ofa ni kutoa out, ni ofa tu, chakula tu. Hebu mkaangie chips na mwekee chips. Yaani umeenda sehemu dukani unaambiwa, umeenda sehemu na hebu jamani naomba mishaki miwili, unakutana kijana anakuambia nani, mishaki miwili, hebu muongezee na chips na muongezee na mayai. Za kaka asante. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Akuongezee tu bwana, muongezee na chips. Muongezee na mayai, mayai manne, mwekee mayai manne. Yaani chips mayai mawili, lakini anakuambia muongeze manne, manne. Mengine. Unasema asante kaka, lakini unaondoka na hicho kidoa. Utaondoka naye yule. Yeye anabaki pale, lakini anashangaa unaondoka naye. Ukikaa nyumbani unakumbuka hivi yule kaka alikuwa na maana gani? Chips na mayai ni mayai mawili. Kwa nini akaweka manne? Alafu na uovu ni mbaya sana. Unashangaa siku nyingine upo zao Kariakoo, uso kwa uso, huyu hapa. Dada dada. Chips mayai manne yule. Sasa hizi kaka. Za siku sasa kumbe una ni unabaki unashangaa tu kabisa. Hebu tukae hapo unashangaa. Tukae. Wewe yale unafungwa ni ndoano mbaya. Meza ya Bwana ni ndoano mbaya katika uzuri. Maana inakufunga na Yesu, inakuweka sawa na Yesu kama chakula cha kipagani. Maana Paulo anawaambia watu, iweje mnashiriki meza ya Bwana, meza ya mashetani? Kuna ushirika gani kati ya shetani na Beliali? Kuna ushirika gani? Kama nuna meza kuna ushirika gani? Maana anajua kwa habari ya nguvu ya chakula. Chakula kinakamata mtu wa Mungu. Ukitaka watumwa wewe wanapatikana kwa sababu ya chakula. Watumwa. Chakula tu hichi. Chakula tu. Chakula tu. Uwe makini. Mtu ambaye unashibana naye, unajua kweli ni wa kwangu, mimi ni wa kwake. Tunapokula pamoja. Bwana nimeandaa chakula njoo. Nje hapo sikuamini nakwambia nifungie nitakula nyumbani. Kumbe naenda kutupa njiani. Sema James nipe mimi chakula eti. Baba karibu, nimepika ugali na mboga mboga, hili litanifunga. Nifungie kwenye utipoti waniwekea na kumwaga huko njiani. Pepo anataka kuniua. Lakini kama nakuamini, James unalika kwako. Baba tumeandaa mchuzi na sikuwepo, nakula, maana yake tumeshibana, tumefungana, tuna ushirika na wewe. Meza ya Bwana ni ushirika, maana ni chakula. Chakula kina bond. Niliwaambia Eva, Hawa alipoona tunda, lile tunda halisi, anasema tunda lilikuwa ni zuri kwa macho na pili latamanika kwa maarifa. Maana aliambiwa ukila utakuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo ni maarifa hayo, anapata akili. Lakini kilichomvutia alisogelea tunda ni ule uzuri wake. Anasema alipolichukua akala, akampa na mume wake, wakala, wamejiunga kuzimu. Ni ushirika chakula. Chakula kinakufunga. Hii leo hii inakufunga, maana wewe ni wa Yesu. Ndio maana uikimbilie hii, usibaki luzi. Meza ya Bwana inakufungamanisha kwamba wewe ni wa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unajua Isaka anamwambia Esau, dogo, mimi nakaribia kuondoka duniani. Ana mimi napenda hiyo. Yaani Mungu akufundishe, ukaribia kuondoka ujue. Haleluya. Tengeneza mambo yako. Unahisi nyakati zako sasa zimekaribia za kuondoka duniani. Tengeneza mambo yako. Utambue hilo. Usiishi tu kama kuku, unachinjwa wewe hujui unakula kula tu. Kumbe unaletewa mchele. Mle msogezeni.
Anajua leo ananipenda. Sio anakupenda, anakukamata, anakuchinja, unaliwa. Lakini Mungu akusaidie usihesabu siku zako. Kwa muda huu nilionao, eji hii, kama naitwa na Bwana, kama najisikia kuitwa, unaanza kujiandaa kwa ujasiri. Na alikwambia kifo kinauma, na alikwambia eti ukifa, pale wakati roho inatoka, mwenzangu, haja zote. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Acha mafundisho ambayo hana maana. Maelezo. Kifo cha mwenye haki. Mwenye haki analala, hafi, analala. Vizuri kabisa. Yaani uko usumbui watu. Vizuri kabisa. Unatabasamu. Ndio kifo chetu hicho cha baraka. Sio unakufa miguu. Jamani. Wewe unaenda unaona malaika. Sasa miguu ya nini? Kiti. Kiti. Nigeuzie nini? Nigeuzie nini? Hakuna. Yaani wewe unaona malaika wanakuimbia, wanakuita. Unaambia jamani, hebu msinishike, niachieni jamani. Baba, niachieni. Niachieni jamani. Nataka niende. Usiende baba, yeye naenda. Sababu kule kuzuri kuliko hapa. Haleluya. Isaka anamwambia Esau, nyakati zangu zimeenda. Hebu nitafutie chakula kitamu nile, alafu nikubariki. Chakula kina kitu, sio bure. Baba anadai, leta chakula kizuri kitamu nile nikubariki. Maana naona miaka yangu inazidi kusogea. Chakula kina kitu. Usikimbie meza ya Bwana ikabili, ina uzima. Uoni kwa macho, lakini imani yako ina nguvu ya kuyaona. Kabili meza ya Bwana, usikimbie. Ndio uzima wako, ndio nguvu zako. Bwana asifiwe kanisa. Na sasa Bwana Yesu apewe sifa. Hoja yangu ya mwisho, sababu muda wangu umesha kwenda almost. Hoja yangu ya mwisho kabisa kwa habari ya nguvu ya meza ya Bwana. Nimeandika hapa, meza ya Bwana unapoishiriki sawa sawa inakupa nguvu ya kuendelea mbele. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8, kuna habari pale ya kuvutia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Eliya. Nazungumzia habari zake pale, jinsi alivyowaua manabii wa Baali. Na baada ya hapo Yezebeli anamwambia kwa taarifa yako umeua manabii wa Baali, hiyo taarifa yako, na wewe subiri tunafika. Na wewe nakushughulikia. Yaani na wewe utakufa. Bwana asifiwe kanisa. Najaribu paraphrase, utasoma mwenyewe kwa muda wako. Lakini historia inasema wakati Elia anakimbia kwa mwendo wa karibu maili 60, mbio mbio mbio, makilomita kadhaa, akifika huko alipofika, akakaa chini ya mti anaomba afe. Maandiko yanasema akatokea pale malaika wa Bwana akampatia na chakula, akala, akalala tena, akaamshwa, akapewa chakula tena, na akaendelea kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema, ukisoma historia utasoma kwa muda wako, anasema kwa kile kile chakula huyu mtu wa Mungu Elia aliweza kutembea mwendo wa siku 40 usiku na mchana bila ya kuchoka. Haleluya. Funika macho yako. Hebu mwambie Bwana. Usikae, simama. Simama. Mwambie Bwana, mchana wa leo nakwenda kushiriki mwili na damu yako. Bwana uniguse. Nipe nguvu ya kusonga mbele. Bwana unitakase. Bwana unioshe. Niuishe upya. Nifinyange. Niwezeshe. Nipe nguvu ya kumaliza huu mwaka kwa kishindo, kwa kicheko, kwa jina la Yesu. Hebu pale ulipo anza kumwambia, twende praise.
Nashangaa kabisa nikifikiri
Haleluya. Hebu pale ulipo omba. Omba, usinyamaze.
ulivyo
Mwambie Bwana, mchana wa leo nakupokea wewe ulio uzima wangu.
nyota kuu vitu
Katika maumbo ya mkate na divai nashiriki uzima wako, nashiriki Wokovu wako katika meza ya Bwana.
pia viumbavyo kwa